Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Naye kualika kwenye Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Hassan Ahmed, na tuanze kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kujiri na kuchukua nafasi, lakini kubwa ikiwa imesalia siku moja tu kutimia wiki moja kwa mchuano wa nani zaidi kati ya mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga inaendelea kushika kasi, huku Simba wakiwa kifua mbele kwa kura takriban 52,845 hivi na wameingiza zaidi ya shilingi milioni 50, kwa maana ya milioni 52 na ushe hivi Simba wameingiza, wakati Yanga wakiwa wamepata takriban kura 39,000 na kiasi ambacho wameingiza ni takriban milioni 39,607 na ushe hivi. Na nachokusihi ni kwamba endelea kuipigia kura timu yako kuweza kushinda, ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kufikisha wiki moja. Chochote kinawezekana, kwa maana ya mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Yanga. Yanga wanaweza wakapindua meza kibabe, kwa maana ya kuendelea kuipigia kura timu yako kuweza kuona inakuwa juu zaidi ya mwenzake, lakini kwa mashabiki wa klabu ya Simba nao wanaweza wakaendelea kukaza msuli kuweza kuona wanaongoza zaidi kwenye wiki moja hii, ambapo kesho itakuwa imetimu wiki moja. Tukiachia hiyo taarifa, tunaangazia taarifa nyingine. Leo kulikuwa kuna mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON, ambapo kunako dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam tumewashuhudia timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wakilala kichwa chini mikono nyuma baada ya kipigo cha mabao 2-0 katika mchezo ambao umemalizika punde kunako dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Fataki ya Mohamed Amuri imepeleka simanzi kubwa sana kwa mataifa wa timu ya taifa ya Tanzania, lakini Waswahili wanasema bado haijawa mwisho mpaka ifike mwisho. Stars wapo kwenye mapambano makali kweli kweli. Tuache hilo, tuangazie timu ya taifa ya Burundi. Kesho inashuka dimbani Benjamin Mkapa Dar es Salaam, ambapo atakuwa na mchezo baina yao ya kufuzu fainali za mataifa ya Afrika dhidi ya timu ya taifa ya Cameroon. Na tumeshuhudia balozi wa Burundi nchini Tanzania Gervas Abeyo amewaomba Watanzania na mashabiki wa soka kujitokeza kuishabikia timu ya taifa ya Burundi, na wale Warundi ambao wamekuwa wakiishi Tanzania wajitokeze kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa kuisapoti timu yao iweze kufanya vizuri hapo kesho.
Ngumu sana, mechi muhimu sana kwa nchi ya Burundi, kwa sababu tunachokitafuta ni pointi tatu ili tuweze kuweka mfumo mzuri wa kuweza kufuzu mwakani kwenye Ivory Coast 2023. Sasa nachoambia mashabiki wetu, mnavyojua Burundi na Tanzania ni nchi jirani, pale ni karibu. Kuna wanaokuja na njia ya barabara, kuna wanaokuja na ndege. Sasa hivi jioni utaenda kupokea wageni ambao wanakuja kwenye hii mechi. Kuna wengine wako njiani, wale ambao hawajafikiria labda kuja kuona hii mechi, tunatoa hamasa kwao waweze kufika kwa wingi. Kesho wasiulize mambo yalikuwaje, wakati wenyewe wangeweza kufika Benjamin Mkapa Stadium kujionea kitu gani kitatokea pale, kwa sababu hii ni mechi kubwa sana. Takriban wachezaji wetu wote wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. Kamerun mnavyojua ni vigogo vya soka Afrika, wanajulikana, wana umaarufu mkubwa sana, lakini bila shaka Burundi pia tutatoa ushindani mkubwa. Watu wasishangae matokeo yakiwa vile sisi tumepanga, ni jambo ambalo linawezekana kabisa. Kwa hivyo si Burundi pekee, hata wananchi wa Tanzania, wananchi wa nchi ambazo ni wanachama wa East Africa, wote wafike pale Benjamin Mkapa, tupige debe, tuhakikishe Burundi inapata matokeo mazuri.
Tutoke huko turejee kwenye ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania Bara Young Africans wameendelea na mazoezi ya kujiwinda na mchezo inayofuata ya ligi kuu ya kandanda NBC Tanzania Bara, ambapo katika mchezo unaofuata kwa upande wao watakuwa nyumbani wakicheza dhidi ya wagosi wa ndima Coastal Union ya Tanga. Ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli anasema kikosi chao kipo katika hali nzuri isipokuwa Zawadi Mauya ndio anasumbuliwa na majeruhi.
Maandalizi yanakwenda vizuri na wachezaji wote waliokuwepo kambini wanaendelea vizuri, isipokuwa tuna majeruhi mmoja ambaye ni Zawadi Mauya. Tangu alipoumia kwenye mchezo dhidi ya Biashara United amekuwa hajaweza kurecover, na tayari timu ya madaktari wamekwisha mchukua na kumpeleka hospitali kuangalia kinachomsibu, na kwa kulingana na taratibu zinazoendelea ni kwamba Hatakuwa sehemu ya mchezo wa unaofuatia kwa sababu ana kama wiki 2 za kupata matibabu. Kwa hiyo huyo peke yake. Wachezaji wengine wote wanaendelea na mazoezi vizuri kambini na jana tulikuwa na mchezo wa kirafiki kule Avic Town, tumecheza na Friends Rangers, ni mchezo wa ndani, tumepata ushindi mzuri wa magoli 8-0 kuonyesha kwamba kikosi kimefunguka, wachezaji wanaonyesha determination kubwa. Wale ambao wapo kwenye timu za taifa tunaamini wanaendelea vizuri na mazoezi na tumekuwa tukiwaona. Bakari Nondo yuko vizuri, kapteni wetu Dickson Job pamoja na Faisal Shomari Kibwana, wote wako vizuri na tunaamini kwamba watakaporejea basi watarejea wakiwa katika hali ya ufiti, na hizo siku 3 watakazokuwa wamejiunga na wenzao basi zitatosha kuwaweka sawa kwenye kikosi kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Coastal Union.
Kocha mpya wa timu ya Biashara United Mara Khalid Adamu ameanza kukinoa kikosi cha Biashara United mara baada ya kuondolewa benchini aliyekuwa kocha wa timu hiyo, na huku akiwaomba mashabiki wa Mara kuwa pamoja katika kuhakikisha Biashara United inabaki ligi kuu. Augustine Mgendi anakuja na taarifa kamili.
Mazoezi ya timu ya Biashara United Mara katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume hapa mjini Musoma leo yamesimamiwa na Halidi Adamu, kocha ambaye anakuja kukamilisha benchi la ufundi ikiwa ni siku chache tu baada ya uongozi wa timu ya Biashara United Mara kulitimua benchi la ufundi lililokuwepo chini ya Vivie Bahati.
Ujio wake anaomba sapoti kutoka kwa watu wote, wachezaji, viongozi, benchi la ufundi pamoja na washabiki wote kwa ujumla.
Baadhi ya wachezaji pamoja na kocha huyo wameongelea mikakati yao katika kuhakikisha wanafanya vizuri katika michezo iliyosalia ili kujinasua na nafasi ya kushuka daraja msimu ujao.
Nimeona kama timu ina mwelekeo wa kuweza kubaki kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao na historia ya timu vile vile. Kwa hiyo hiyo imenipa moyo kwamba nikubali kuja kwa sababu naona kama kuna kitu kinawezekana. Hilo ndio kubwa. Lakini nini zaidi, nafikiri baada ya mashindano haya nitakupa nafasi ya kukuambia nini kime.
Tunashukuru kuna ujio wa mwalimu mpya ambaye amefika, Mwalimu Adam. Sisi kama wachezaji kwa sasa ni jukumu letu kuhakikisha tunampa ushirikiano wa kutosha katika michezo hii ambayo imebaki.
Yaani sisi kama wachezaji lengo letu ni moja tu, kuhakikisha tunampa ushirikiano wa kutosha kocha aliyekuja, kupambana kwa michezo iliyobaki, kuhakikisha kwamba tunarudisha timu yetu katika nafasi iliyokuwa nzuri na kubaki katika ligi.
Kwa sasa ni utaalamu pekee unaohitajika katika uwanja huu na kwa wachezaji wa timu ya Biashara United Mara kutoka kwa Halidi Adamu ili kuhakikisha na inasua timu ya Biashara United Mara isishuke daraja msimu ujao. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Timu ya Kagera Sugar imejipanga kumaliza kwa kishindo kunako ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara, ambapo wamedhamiria kuvuna alama 12 katika michuano yao minne iliyosalia kwenye ligi kuu ya kandanda NBC Premier League msimu huu. Taarifa zaidi na Benson Eustace kutoka Kagera.
Kikosi cha Wanankurukumbi wa Kagera Sugar kinaendelea na mazoezi katika uwanja huu wa Kaitaba mjini Bukoba, yakiwa ni maandalizi ya kumalizia mechi zao zilizosalia katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Tumeanza maandalizi kuelekea mechi yetu ya tarehe 14 na maana na michezo mingineyo. Niseme tu mapumziko yalikuwa mazuri kwa sababu ukiangalia mpaka tunacheza ile mechi tulikuwa tuna majeruhi. Mapumziko hayo yamekuwa na faida kidogo kwa baadhi ya vijana wetu kurecover, na tumeanza nao maandalizi kwa maana kuelekea mchezo wa tarehe 14 na michezo mingineyo. Kikosi kwa jumla chote kiko vizuri.
Maandalizi hayo ni katika kutimiza malengo yao waliojiwekea ya kumaliza msimu huu wakiwa katika nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Makubaliano yetu sisi ni top 4 na bado tunaishi katika ndoto hiyo, na malengo ni ya sababu na uwezo upo. Uwezo upo kwa sababu ukiangalia jinsi ligi ilivyo, sisi tunakutana sisi kwa sisi wale wale ambao tunavutana pale.
Yaani ukizingatia misimu iliyopita ulikuwa unaangalia kina Kagere wanakuwa na magoli kama 17, 18, kina Boko. So nadhani ushindani ni mkubwa sana, na hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi unaangalia hadi muda huu bado hatujapata timu ambayo imeshuka kwenye ligi.
Kutoka hapa Kaitaba mjini Bukoba, naitwa Benson Eustace wa Azam Sports.
Naam, timu ya manispaa ya Kinondoni KMC inatarajia kurejea dimbani Juni 14 kukipiga dhidi ya Tanzania Prisons kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Ofisa habari wa KMC Christina Mwagala anasema wamejipanga kufanya vizuri kwenye michezo yao yote iliyosalia ili waweze kumaliza katika nafasi nzuri kunako msimamo wa ligi kuu ya kabumbu msimu huu.
Hivi timu ipo katika maandalizi ya mechi yetu dhidi ya Tanzania Prisons, mechi ambayo tunakwenda kucheza tarehe 14 na leo ni tarehe 8. Mimi sisi tumebakiwa na siku 5 kwa ajili ya kufanya maandalizi. Siku ya 6 ndio siku ya mechi yenyewe. Na ukiangalia mechi ambayo tunakwenda kucheza, tupo kwenye mwezi wa mwisho kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi. Mechi zinaisha tarehe 29. Na huu ni mwezi wa 6 ambapo tuna mechi 5 sisi kama KMC. Na mechi hizo zote ni ngumu. Hatuna mechi nyepesi hata moja, kutokana na nature ya ligi ilivyo, lakini pia kutokana na nature ya timu ambazo tunakwenda kukutana nazo. Once tunakwenda kucheza na Prison. Ukiangalia Prison tunajua kabisa watakuja, cha kwanza watakuja kuhitaji kulipiza kisasi. Mechi iliyopita duru ya kwanza tuliwafunga magoli 2 kule nyumbani kwao, ndo mechi ya kwanza ya kocha mkuu Thierry Hitimana tangu alipokuwa amejiunga na KMC. Lakini pia ukiangalia kwenye msimamo, once hawako vizuri. Sasa katika timu zote ambazo tunakwenda kucheza nazo, tunakwenda kucheza na timu ambazo hazihitaji kucheza playoff, hazihitaji kushuka daraja. Na sisi KMC tunakwenda kucheza nao ni timu ambayo tunahitaji tuende tukamalize katika nafasi nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu wa mchezo jinsi tutakavyokuwa, lakini yote kwa yote Manispaa ya Kinondoni haijawahi kushindwa hata siku moja. Haijalishi tunacheza na Manchester United, haijalishi tunacheza na Liverpool, haijalishi tunacheza na Barcelona, haijalishi tunacheza na Real Madrid. Lakini tunachokiangalia nini, tunachofanya maandalizi ambayo tunakwenda kucheza sisi KMC kuhakikisha kwamba Manispaa inapata pointi 3 kwenye kila mchezo hii mitano ambayo tuko nayo mkononi.
Ni Christina Mwagala, mkuu idara ya habari na mawasiliano kunako klabu ya KMC watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. Taarifa hiyo inatupeleka mapumziko mafupi. Tafadhali salia nasi, tunarudi punde tu. Asante kwa kuendelea kusalia nasi ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Ni kujuze tu kwamba ikiwa imesalia siku moja tu kutimia wiki moja tangu kuanzishwa kwa mchuano wa nani zaidi kati ya mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga, imeendelea kushika kasi huku Simba wakiwa mbele kwa kura takriban 52,000 na ushe hivi na takriban shilingi milioni 52 na ushe zikiingia kwenye klabu ya Simba, wakati klabu ya Yanga wakiwa na kura takriban 39,700 na ushe hivi, wakati fedha ambazo wameingiza kwa sasa ni milioni 39 na ushe. Bado inawezekana. Tumetoka kwenye soka la uwanjani tunahamia kwenye soka la kiganjani. We mshabiki unao nafasi ya kuweza kupigia kura timu yako na kujua nani anakuwa zaidi ya mwenzake, kwa maana ya kuwa na timu bora, wachezaji bora, facilities na zenyewe pia kuwa bora, na baadhi ya mambo mengine mengi kuwa bora zaidi. Tuondoke hapo tuangazie taarifa nyingine ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo. Hali ya mchezaji wa Geita Gold Mkongo Eriki Yema imeendelea kuimarika, aliyeumia katika mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga uliochezwa kunako uwanja uliochezwa jijini Mwanza imeendelea kuimarika, ambapo mchezaji huyo ameanza kufanya mazoezi mepesi ili kurejea katika kiwango chake. Duru za habari zinaarifu kuwa daktari wa timu ya Geita Gold Abdallah Chuma amethibitisha kuwa kwa sasa mchezaji huyo yuko vizuri baada ya kupata ripoti ya madaktari waliokuwa wakimtibu katika hospitali ya Bugando.
Mmoja wa kigeni Eric Yema alipata ajali, aliumia, tukampeleka Bugando, akaonekana, akaona akawa nafuu, tukamrudisha tena moja kwa moja mpaka Geita. Lakini siku ya pili hali ikabadilika, tukamrudisha tena Waja Hospital. Waja Hospital wakaamua kama tumpeleke tena Bugando kuangalia CT scan. Tumpeleka Bugando, akaonekana hamna haja kuza CT scan, daktari ameamua huyu afanyiwe operation ya laparotomy. Kwa hiyo usiku huo alifanya laparotomy, amelaza ward namba 9, intensive care namba 3, amekaa at least kwa wiki moja, akaimprove, akapewa ruhusa, akaambiwa aje review, akatia review mara ya kwanza, daktari akasema anaendelea vizuri, anaweza kufanya mazoezi madogo madogo. Na mara ya mwisho jana tarehe 6 tumeenda tena Bugando kumwangalia mara ya mwisho, Daktari ameona kama hali yake imeimarika, anaweza kufanya mazoezi kama kawaida na anaweza kuja kwenye mchezo kama kawaida. Kwa hiyo
Kwanza sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, viongozi kwa ujumla, kwetu sisi ni furaha kwa sababu ni mmoja watu wachezaji wetu. Kwa hiyo sisi kurejea kwake, kuwepo kwake itategemea atageni kiasi gani kwa muda gani, lakini ukimuona performance yake ameanza mazoezi mepesi, program maalum, lakini nafikiri basi baada ya hapo ndo tutajua sasa kama anaweza kupata nafasi ya kucheza au kucheza. Lakini swala la kucheza na swala la kupona ni swala lingine. Performance yake ikiwa vizuri baada ya kurudi katika mazoezi, basi nafikiri ndio itakaompa nafasi ya kucheza.
Tuondoke sasa kwenye mipaka ya ardhi ya Tanzania. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya wanawake Clara Ruvanga aliyekuwa na kikosi cha Serengeti Girls kilichofuzu kombe la dunia ametua leo nchini Uganda kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Twiga Stars kinachoshiriki michuano ya wanawake ya CECAFA. Timzo Karugira anapanda jukwaani kutujuza taarifa kamili.
Hatua nyingine ya nusu fainali inaendelea tena hapo kesho kwa timu nne, mchezo wa Tanzania dhidi ya Burundi, lakini mwenyeji dhidi ya Ethiopia. Kesho katika mchezo wa Tanzania pamoja na Burundi, tupate kuwasikia makocha kiufundi wamejiandaaje.
Kufuatia mchezo wa kesho, kwa kweli tumejiandaa vizuri. Maandalizi tumeweka vizuri kwa maana kwamba wachezaji kiakili wako sawa, lakini hata muonekano wao unaona una morali mzuri. Katika maandalizi ya uwanjani pia wako vizuri.
Kuna tetesi za kuongezeka mchezaji kwa maana ya kuongeza nguvu, hemu waweke wazi wa Tanzania na kuweza kuwatoa hofu juu ya hili.
Ni Clara ambaye juzi tu amefanikisha timu kufuzu katika kombe la dunia. Kwa hiyo tunasema asante kwa maana kwamba vijana wamepambana na uwepo wake yeye ndani ya kikosi nafikiri itakuwa ni chachu hata kwa wachezaji waliokuwepo, lakini vile vile katika mchezo ambao tunaenda kuucheza.
Kwanza mimi nadhani tutawaambia vijana wetu wacheze mchezo mzuri ili majirani tubaki kwa majirani tu, isipokuwa pengine majirani wanaweza wakakasirika watakaposhindwa.
Kisaikolojia watoto mmewaandaaje kuweka kwenye mchezo?
Kisaikolojia wako vizuri sababu wanajua ni mechi ngumu na mechi nyingi washakutana na Tanzania inatushinda. Kwa hiyo wanafahamu kama wanaenda kucheza na timu.
Kutoka Njeru Sports Lady Team Sokarugira, Azam Sports.
Tuangazie tena upande wa pili kwenye kampeni ile ya nani zaidi. Mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Hassan Dalali amewataka mashabiki na wanachama wa timu hiyo kuendelea kupiga kura kwa wingi sana kuhakikisha lengo lao la kujenga miundombinu linatimia licha ya kuwa mpaka sasa bado wanaongoza kwenye kura dhidi ya mtani wao Yanga.
Nafasi hii kuwapongeza sana Azam kwa kubuni mradi kale cha nani zaidi. Kwa kweli nichukua nafasi hii kuwapongeza sana sana sana, na ndio maana inaonekana hata wao wamefanikiwa katika uendeshaji wao wa biashara. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba wanachama wa Simba popote walipo pale wachangie kama viongozi wetu wapendwa walivyokuwa wametuambia. Babla ametoa maelezo mazuri, Ahmed Ally ametoa maelezo mazuri, na hata upande wa pili nao wametoa maelezo yao vizuri. Kwa hiyo ninawashawishi wanachama wenzangu, mimi kama mzee wenu, tuchangie buku tu, buku tu kwa maana ya kupiga kura. Lakini kama una uwezo zaidi ya buku, basi unaweza ukananiu ukaongeza. Kwa hiyo mimi naomba sana wenzangu, tuwaunge mkono viongozi wetu, tumuunge mkono mwekezaji wetu, tumuunge mkono CEO wetu na wa viongozi wote kwa ujumla, kuweza kukubaliana nao katika hili ili tuweze kufanikisha ujenzi wetu huo ambao tunategemea kujenga uwanja wa kisasa kabisa.
Taarifa ya Hassan Dalali, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba, inafikisha ukingoni mwa mshike mshike viwanjani. Alamsik.